Nashtukia tu nakatwa. Akaja nipiga panga la kwanza, nikapiga kelele. La pili nikapiga kelele, akaniambia kimya. Akanipiga la tatu, nikakaa kimya kama vile nimezimia. Akapiga tena la nne kwenye mkono huu, ile bega ile la kushoto ile. Baada akatoka hapo ndo akaenda kwa mama.
Mke mwenzangu alivyokuwa amekatwa, alikuwa amekatwa mno, alikuwa amekatwa shingoni, kwenye mikono, begani, huu mkono ulikuwa kidole kimoja hakipo.
Akaenda kwenye duka ili avunje. Walinzi ndo wakamuona, wakapiga yowe ndo wakamweka kati. Alikuwa ameshaanza kupigwa.
Mgonjwa yuko wodini anaendelea na matibabu na hali yake inaendelea vizuri.
Kabula Masanja Lukanula akiwa nyumbani kwake na binti yake aitwaye Nyangeta Alex Kunyaranyara mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Nyarufu wilaya ya Bunda, walishambuliwa kwa kukatwa na panga sehemu mbalimbali za miili yao na kusababisha maumivu makubwa. Kabula Masanja Lukanula alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu. Chanzo cha tukio hilo kinaelezwa kuwa ni mgogoro wa kifamilia ambapo Nyangeta Alex Kunyaranyara alikuwa akimtuhumu mume wake ambaye kwa sasa ndio mtuhumiwa kujihusisha na vitendo vya uhalifu hususan wizi, hali iliyosababisha mwanamke huyo kukimbilia nyumbani kwa mama yake. Kitendo hicho kilimfanya mtuhumiwa kumfuata mke wake kwa mama yake na hivyo kuwashambulia yeye na mama mkwe wake.